Sudan Kusini, taifa lenye makao makuu yake jijini Juba, lilipata uhuru wake Julai 9 mwaka wa 2011. Raia takriban milioni 11.3 wa Sudan Kusini walishuhudia sherehe ya kuidhinishwa kwa Sudan Kusini kuwa taifa baada ya kura ya maamuzi iliyoiruhusu kujitenga kwake kutoka kwa Sudan. Hii leo taifa hilo limepata mwamko mpya baada ya kikao cha 17 cha mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kukubali ombi lake la kujiunga na jumuiya hiyo lililowasilishwa mwaka wa 2011 na Rais Salva Kiir.
Is free to make its own regional and foreign policies. As part of these policies, we have made a clear statement that we want to be part of the East African Community. And in fact, ladies and gentlemen, this is where we belong. If you hear other claims that no, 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 South Sudan, they belong to us, forget about whoever will claim us. This is where we belong.
Kikao hicho pia kimeidhinisha kuzinduliwa kwa pasipoti maalum ya kielektroniki itakayotumiwa na raia wa mataifa wanachama, mbali na kujadili jinsi ya kufadhili jumuiya hiyo pasi na kutegemea wahisani kutoka nje. Miongoni mwa ajenda nyingine ni ripoti iliyowasilishwa na baraza la mawaziri wa mataifa wanachama kuhusu ombi la Somalia kutaka pia kujiunga na jumuiya hiyo. Awali, kabla ya kikao hicho, Rais Uhuru Kenyatta na mwenyeji wake John Magufuli walikubaliana kufanya kazi kwa pamoja kuondoa vikwazo ambavyo vimekuwa vikiathiri ushirikiano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili. Kongamano hilo linawaleta pamoja marais wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwa ni pamoja na Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi na Uganda.